Mtazamaji wa Esta TV, karibu katika chaneli yetu ambayo tunakuletea historia mbalimbali. Na hii leo nakuletea historia ya kabila la Wamatumbi. Wamatumbi ni moja ya kabila nchini Tanzania wanaopatikana katika wilaya ya Kilwa, tarafa ya Kipatimu, mkoani Lindi, kusini mwa Tanzania. Eneo wanaloishi Wamatumbi ni eneo la milima. Kwa lugha yao neno milima ni Itombi au Itumbi. Hivyo basi watu waliwaita hawa wanaishi milimani Amatumbi, yaani wa milimani. Asili ya Wamatumbi ni mchanganyiko wa makabila mbalimbali yaliyofika eneo hilo kwa sababu ya kukimbia vita. Wengi wao wametokea Ungonini, yaani ni Wangoni, ambao kwa asili waliitwa Nzalendo, yaani wenyeji. Wageni waliokuja baadaye kwa matembezi au biashara ndio waliwaita hawa wanaoishi milimani Amatumbi. Shughuli za uzalishaji katika jamii. Wamatumbi hujishughulisha zaidi na kilimo kama shughuli yao kubwa ya kiuchumi. Katika kilimo hulima mazao ya aina mbalimbali kama vile mpunga ambao ndiyo chakula chao kikuu. Pamoja na hayo, Wamatumbi hulima mahindi, tama, mihogo na matunda ya aina mbalimbali. Pia hulima mazao ya biashara kama vile ufuta, nazi, mbaazi na michungwa. Shughuli ya kilimo hutegemea sana mvua za masika na vuli na hufanyika kwa kutegemea teknolojia duni sana ya jembe la mkono. Kipindi cha kilimo kikifika, Wamatumbi hushirikiana kwa pamoja kulima mashamba yao. Mtu anayetaka kulimiwa shamba lake huandaa chakula na pombe ya mtama kama kiburudisho kwa watu waliokuja kujumuika kwa pamoja katika kulima shamba. Vile vile hujishughulisha na ufugaji wa kuku wa kienyeji na ufugaji wa mbuzi. Kuku ni ndege anayependwa sana kufugwa kwenye familia za Kimatumbi na huheshimiwa, maana hutumika kama mahali pale ambapo mwanaume wa Kimatumbi anataka kuoa. Vile vile hutumika kama kitoweo kwenye sherehe mbalimbali kama vile harusi, unyago na jando. Mila na desturi za Wamatumbi. Utamaduni wa Wamatumbi ni moja ya tamaduni zilizowezesha au zilizochangia kuwepo kwa taifa la Tanzania. Utamaduni wa Matumbi nitakuelezea kama ifuatavyo. Ndoa. Kwa Matumbi, mwanaume anayetaka kuoa huenda kwa wazazi wa msichana, yeye pamoja na mshenga wake kueleza nia yao kwa wazazi wa msichana. Wazazi wa msichana wakikubali kwa kutambua umuhimu wa familia kama kuongeza uzao, watakaa kifamilia kisha kumtuma mshenga kuwataka upande wa kiume kupanga siku ya kwenda kupiga hodi kwa mwanamke. Siku hiyo mwanaume ndipo anajua rasmi kwamba amempata binti au la. Siku hiyo upande wa kike wataandaa chakula maalum kwa wageni. Upande wa mwanaume anayetaka kuoa ataleta kuku jike na mchele kama alama ya shukrani kwa kukubaliwa. Siku ya harusi ikifika, Wamatumbi huita lichengele. Siku hii upande wa mwanamke na mwanaume huandaa mali na mahitaji kwa maharusi kwa ajili ya kuanzia maisha na huzitoa kama zawadi. Pande zote mbili hutoa vitu mbalimbali na kuweka pamoja vikiwa vimechanganywa. Tendo hili la kuweka pamoja au kuchanganya huitwa nyangabano, yaani mchanganyiko. Baada ya sherehe za harusi, upande wa kiume huondoka na mke wao. Kwa upande wa Matumbi huwa ni makubaliano ya pande zote mbili. Hutolewa mali kama vile chakula, mifugo, kuku au pesa, na hivi huletwa siku ya lichenge, yaani harusi. Uzao. Mtoto wa kwanza akizaliwa upande wa kiume, wanatoa zawadi kwa upande wa kike. Tendo hili huitwa lalo. Pia kitovu cha mtoto mchanga ni kitu muhimu sana kwa Wamatumbi, kwani watoto wote wanaozaliwa vitovu vyao hufichwa au kuchimbiwa ardhini. Wamatumbi huamini kuwa wachawi hutumia vitovu kwa kulogea au wakipata kitovu huweza kumuua mtoto. Majina. Licha ya majina ya ukoo ambayo hurithiwa na ukoo mzima, Wamatumbi hasa wanaume wana desturi ya kujipa majina mengine yenye sababu na maana fulani. Majina haya huwa na utani yenye lengo la kufurahisha jamii au kujitapa na kujionyesha yeye ni nani katika jamii. Mfano wa majina hayo ni kama Kibaga. Kimatumbi, baga ina maana ya kwamba kupiga. Kibaga yaani asiyepigika au mwenye nguvu. Ngemba maana yake asiye na chakula au wali. Chakula kikuu cha Wamatumbi ni wali, hivyo kutokuwa na mpunga nyumbani kwa mwanaume wa Kimatumbi ni jambo lisilokubalika. Inyunge maana yake anayetafuna uchawi, yaani asiyerogeka. Liboi maana yake anayetoweka kwa wepesi inapotokea vurugu au fujo. Kwiye maana yake ni mwanaume mwenye sura mbaya au umbile baya, lakini hakosi mchumba, na mengine mengi ambayo yana maana tofauti. Masuala ya imani. Wamatumbi walio wengi wanaamini Mungu. Kwa sasa Wamatumbi wanaamini dini mbalimbali, hasa hasa wengi wao ni waumini wa dini za Kiislamu na Kikristo. Lakini wapo wengine hadi sasa wanaamini kwenye imani za kitamaduni ambayo imejikita zaidi kwenye ibada za matambiko. Pia Wamatumbi huamini mambo ya kishirikina kama vile uchawi. Kwenye masuala ya vifo, Wamatumbi huamini kuwa mtu mwema akifa au ameaga dunia huenda peponi au juu mbinguni, na mtu muovu huenda kumbembetu, yaani mahali kubaya kusipofaa kuishi au motoni. Utawala wa kijadi. Mkuu wa eneo fulani huitwa liwali. Huyu alikuwa na eneo kubwa alilomiliki binafsi. Chini yake alikuwa anaitwa jumbe, yaani makamu wake. Koo kama za kina Bungara zilivuma sana kwa sifa ya uliwali huko Mingumbi kabla ya uhuru. Baada ya Tanganyika kupata uhuru, tawala za kifamilia zikafutwa na baadaye kufuatia tawala za kiserikali zilizopo kwa mujibu wa katiba hadi hivi sasa. Elimu. Katika sekta ya elimu, licha ya unyago na jando kutumika kama elimu ya msingi, pia kulikuwa na mikutano iliyoongelea mambo mbalimbali kuhusu jamii ya Wamatumbi. Mikutano hii ilijumuisha wake kwa waume. Chakula. Chakula chao kikuu ni pamoja na ugali wa mahindi, mtama, mihogo na matunda ya aina mbalimbali. Lakini mboga yao kuu ni mbaazi. Ngoma za asili. Wamatumbi wana nyimbo mbalimbali za asili za kabila lao za aina mbalimbali kama vile linguchu, sindimba na madogoli ambazo huchezwa kwenye matukio tofauti tofauti kama vile harusi, unyago na jando, kipindi cha mavuno, sikukuu na kadhalika. Mara nyingi ngoma za Wamatumbi huanza kuchezwa jioni hadi usiku wa manane. Na hii ni historia ya kabila la Wamatumbi. Historia hii imeletwa kwako na Esta TV na kusimuliwa na Potina Safieli.